Kati ya nyege za kipindi cha period na nyege unazozipata kipindi cha ovulation, yani pale ambapo yai linaachiwa, zipi zinakuwa kali? Zipi zinakuwa za moto zaidi? Nilisema nitaleta comment ya kueleza wanawake ambao wanapata irritation sana hususani wakiwa kwenye hedhi, yani namaanisha hataki kabisa kukutana na mtu, kuongea na mtu, kula, kulala, yani kila kitu kwake hataki kabisa. Mfano mzuri ni hii comment hapa. Sasa na hii huwa inaashiria kitu fulani. It's either hormone fulani inakuwa imespike sana, inaenda kuzuia hormone nyingine zisifanye kazi. Na kama hali hii inakuwa ni too much, kana kwamba hakuna kitu chenye unaweza fanya, unapaswa kutafuta msaada. Kuna wale ambao mpaka pain, yani pain ambayo mpaka lazima anywe ile anti-pain. Yani kila mzunguko wa hedhi unapofika kipindi cha period lazima anywe anti-pain. Hapo kuna kitu kinakuwa hakipo sawa. Kama ni hivyo, usisite kuwasiliana nami. Link ipo kwenye bio, iguse, itakuleta WhatsApp, nitakwambia nini cha kufanya. Lakini natamani nisikie kutoka kwako. Je, kati ya nyege za kipindi cha hedhi na zile unazozipata kipindi cha ovulation, zipi zinakuelemea? Yaani zipi ni za moto kwako? Zipi ni nzito? Unaona kwamba hapa hapana bwana, bila mimi bwana huyu kufanya hivi kwa kweli siwezi kuelewa. Pengine muda mwingine unaweza ukambaka. So niambie kwenye comment kwa wewe binafsi, kwenye kipindi cha period na kipindi cha ovulation, wapi unakuwa unaelemewa zaidi? Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umefanya jambo la maana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.